Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mwitikio ni mkubwa sana. Wallahi nakwambia mwitikio ni mkubwa sana, na hata ungeniambia jana niwaze mwitikio ungekuwa hivi, pengine nisingeona hili jambo. Lakini mwitikio umekuwa mkubwa sana, na nimekuambia tuna senta mbili hapa na Mloganzila, na kote huko watu wamekwenda kwa wingi. Wenye vitu wetu matawi wamefanya kazi kubwa sana kuhamasisha watu kule Mloganzila. Nikwambia matawi mengi ya Young Africans yamekwenda pale kuchangia damu. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans na Watanzania wote ambao wamekuja hapa, hakika wamefanya kitu cha maana, kitu cha kishujaa, na historia itawakumbuka na Mwenyezi Mungu atawalipa kwa hichi ambacho wamekifanya leo hii
Ali, unadhani mmefanikiwa kwa kiasi gani kwenye hili jambo?
Semaji,
kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza tunachozungumza hapa ndugu yangu ni kumwamsha mtu asubuhi aje hapa makao makuu ya club kuchangia damu kwa hiari yake. Unajua hili sio jambo la lazima. Sio jambo la kushikiana bakora ile kwamba twende tukachangie damu. Ni jambo la kuzungumza na watu, kuhamasisha watu kuja kwa hiari yao kuchangia. Kwa hiyo ukiona idadi hii ambayo imekuja, maana yake kazi tuliyoifanya kuzungumza na wanachama wetu, kuzungumza na Watanzania, kuwahamasisha umuhimu wa hili jambo na kuwaambia damu si lazima umchangie ndugu yao, kwa sababu mimi ndugu yangu hamna anayeumwa, kwa hiyo mimi siwezi kwenda kuchangia. Huenda wewe mwenyewe hapo unapotembea, hatujui kesho yetu ipoje, hatujui dakika inayofuata nini kinakwenda kutokea. Huenda umechangia damu hapa leo, mchana wa leo ikawa zamu yako wewe kupata damu. Kwa hiyo ni jambo ulifanya, umesaidia wengine, lakini pia umejisaidia na wewe kwa kuonyesha moyo wako safi. Kwa hiyo niwapongeze sana sana wote ambao wamekuja na wale ambao bado wako majumbani mpaka wakati huu tukifanya mahojiano hawajachelewa, nao waje kwa wingi. Nyie ni sehemu ya mashujaa wetu ambao tutawakumbuka, mmefanya kitu kikubwa sana. Sisi Young Africans leo pale tunatoa tiketi ya kwenda uwanjani, lakini pia tunakupa na jezi ya Young Africans. Hivi tunavyotoa sisi ni zawadi ndogo kulinganisha na kile ambacho hawa mashujaa wetu wamekifanya leo hii. Hakina hata uhusiano kidogo kama kinakaribiana kwa value yake, lakini tumetoa zawadi kidogo kubwa ambayo tunaamini Mwenyezi Mungu atawalipa watu wote ambao wamekuja kwa hiari yao kuja kusaidia maisha ya watu wengine, kuwaokoa ambao wana uhitaji wa damu.
kuna yule mwananchi ambaye sasa hivi yuko Mwanza, yuko Dodoma, anatamani na yeye achangie damu, afanyeje huyu?
Yeah. Tulizungumza nao toka jana kwenye vikao vyetu vya ndani vya wenyekiti wa matawi, tukawaambia kama kwenye mikoa tofauti tofauti wanachama wamehamasika, tuwaelekeze kwenda hospitalini. Unaweza tawi mkaamka mkaenda kwenye hospitali ya karibu mkawaambia sisi ni Young Africans tumekuja kuchangia damu. Hii ni zoezi la hiari na ninaamini damu inahitajika sana kwenye mahospitali yetu. Kwa hiyo waende na waambie sisi ni wanachama wa Yanga, sisi ni mashabiki wa Yanga, tumekuja kuchangia damu.
Lolote la kuambia katika mchezo wenu dhidi ya Monastir na umewataka wasisnap
Sio lolote, na mengi ya kuambia mashabiki wa Young Africans. Jambo la kwanza kabisa, leo mmemuona kocha Monastir wakati anashuka pale uwanja wa ndege. Kitu cha kwanza ambacho aliwauliza nyinyi waandishi, mnakumbuka? Aliwaambia uwanja utajaa ule? Aliwauliza nyinyi, si ndio bwana? Maana yake ni kwamba amekiri kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa ukijaa ni experience mpya kwake na kwa wachezaji wake. Kwa maana yake wale mabwana hawajawahi kucheza kwenye pressure watu 60,000 wakiwa wanawazomea. Tayari hiyo inatosha kuwa motivation kubwa kwetu sisi mashabiki na wanachama Young Africans kwenda kwa wingi Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Twende kwa wingi tuhakikishe tunaijaza Benjamin Mkapa ili wao wakiingia kufanya warm up, kile ambacho mpaka sasa hivi maana mpaka wamekizungumza airport, maana yake ni jambo ambalo wamelijadili kwenye safari yao. Tukifika mabwana wakijaa wale itakuwaje? Kwa hiyo twendeni mapema tukaujaze ule uwanja, shangwe lipatikana wakiingia tu kwenye kufanya warm up, kile ambacho wao wanakiwaza wakione kwa macho yao pale Benjamin Mkapa. Kwa wananchi tumejaa na tuna vibe la kutosha kwa ajili ya kuwaangamiza Waarabu siku hiyo.
ALLYKAMWE, ni kweli aliyewahi kuwa kocha wa Young Africans Luc Eymael amewasababishia adhabu yenyewe kufungiwa
Wewe maswali yote ya mechi yameisha mpaka umekuja hilo.
Tunakuja huko.
Tunakuja swala lingine umeuliza hapa.
watu wasisnap kwa nini uwanjani?
Kesho kumekuwa na trending ya wadada wengi wazuri ambao mnakuja uwanjani. Tunawapongeza na tunawaomba mje kwa wingi pia siku ya Jumapili. Lakini tunawaomba Jumapili mje kwa shughuli ya kushangilia. Yanga inahitaji watu wa kushangilia Jumapili. Yanga inahitaji watu wenye shangwe Jumapili. Haya maswala mnakuja mna trend na simu, mtu unasimama katikati ya watu unafungua snap yako, hakuna.
Take a selfie.
Maana ukisimama mtu mmoja unapoteza concentration ya watu 70 wanaume wanafuatilia mpira huko. Ukija kwa Mkapa, muda wa kutoa simu ni muda wa kuwasha vitochi tu. Tofauti na hapo, simu ziwe kwenye vibegi, kazi ni moja tu, kushangilia. Hamna masuala ya kusnap Jumapili. Kazi ni moja tu, kushangilia na kuleta vibe na kuhakikisha Monastir anapagawa kutoka dakika ya kwanza. Unajua Monastir na sisi ndio timu pekee hapa kwenye Confederation tuna uwezo wa kufunga magoli dakika ya 15 za kwanza. Wao wamefunga magoli mwanzoni, magoli yao matano kwenye sita waliofunga wameyafunga mwanzoni mwanzoni tu hapa. Na sisi magoli yetu yote Benjamin Mkapa, ukiondoa ile moja la Mazembe la mwisho la tatu na la pili la Bamako, matatu tumeyafunga dakika za kwanza. Kwa hiyo sisi na wao ni watu wa kutumia vizuri dakika za 15 za kwanza. Kwa hiyo sisi tuko nyumbani, tutumie advantage. Tuhakikishe 15 za kwanza, sababu ndio silaha yao wao. Sisi tuiwahi ile. Mapema 15 za kwanza tushaua. Kamba moja, kamba mbili. Ili muda ambao wao huwa wanarudi nyuma kuzuia, uwe muda wao kufunguka. Na ukifunguka kwa Mkapa maana yake umeisha. Kwa hiyo tukiwafunga mapema tutalazimisha wafunguke, na wakifunguka tunapiga nyingi, tunachukua milioni 20 au 30 za mama. Yaani wakifunguka tu tumechukua hata 40 kwa mama. Wakifunguka tu. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, hasa kina dada ambao mnakuja uwanjani, tunapenda sana mnavokuja na tunawapongeza, lakini Jumapili snap zije mwishoni. Maswala ya dakika sio ya tatu unashangilia au unasimama unazuia watu unajisnap, hakuna. Tunataka shangwe lianze mapema, simu zote kwenye pochi, wanaume watakuwa na shangwe na nyinyi tunataka tusikie sauti zenu, mtie morali wachezaji wetu, tupambane. Dakika 15 za kwanza sisi tumeshaimaliza ile mechi.
Wachezaji wanazungumza nini?
Wachezaji wako tayari na ombi lao kubwa kwa mashabiki. Wao wamesema tulipopeleka shangwe dhidi ya Mazembe walipambana tukapata ushindi. Shangwe dhidi tena huko mbali hapa tu na Geita pale Azam.
Na Geita,
Mliona namna ambavyo tumetangulia kufungwa, lakini mashabiki hawakuvunjika moyo. Walivyoinuka kuwashangilia mtu akafa tatu. Kwa maana yake ujumbe wao ni ule, wanaomba mashabiki wa Young Africans tujitokeze kwa wingi Jumapili. Mimi sasa hivi sina sifanyi masuala sio nini mwana tiketi. Najua Yanga wanajua umuhimu wa mchezo wa Jumapili. Na ninawaambia mashabiki wa Young Africans Jumapili hapa tutakuwa tuna paredi la robo finali kutokea hapa majira ya saa 4 tunaanza kupokea watu hapa.
Jumapili.
Magari yote ya Young Africans, matawi yote ya Dar es Salaam na yanayotoka mkoani yaje hapa makao makuu. Tutakuwa na gwaride hapa kubwa kuelekea Benjamin Mkapa. Tutaondoka wote hapa. Kama una gari yako ndogo wewe njoo, shati na bendera tu. Kama una gari yako tia bendera, njoo hapa. Tunaelekea Benjamin Mkapa pamoja kuweka historia yetu. Kwa hiyo wachezaji wako tayari na wanatuhamasisha twende kwa wingi uwanjani, watakwenda kutupa furaha siku ya Jumapili.
Ali, moja ya kauli ya kocha wa US Monastir alisema hawezi kuwaahidi matokeo mashabiki wa US Monastir, ila anawaahidi mchezo mzuri.
Anajua hawezi kuyapata.
Hauoni hii kama ni mind game kwao?
Sisi nikwambie shehe kitu kimoja. Tunafahamu Monastir amesha qualify kwenda robo finali. Lakini tunafahamu timu hizi za Tunisia, Morocco huwa zinatafuta heshima kwenye hatua ya makundi. Monastir mpaka sasa hivi hajafungwa mchezo wowote. Kwa hiyo hawezi kuja hapa akataka kutibua rekodi yake kirahisi. Ni timu ngumu, ni timu ambayo imejipanga vizuri. Kwa hiyo sisi tunakwenda kwa kazi kubwa tatu. Kwanza tuvunje rekodi yao kutokufunga kwenye kundi letu. La pili tulipe kisasi chetu. Cha tatu twende robo finali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo wao waje, lakini sisi concentration yetu haidili na maneno yao, haidili na vitendo vyao. Tunadili kucheza nao Monastir kama ndo mechi yetu ya finali. Yaani sisi na wao ni finali. Kwa hiyo sisi focus yetu ni kuwafunga, hatuna story nyingine. Wategemee mchezo mzuri, mchezo mbaya, sisi Young Africa tunachokihitaji kwao ni ushindi tu, ni pointi tatu na tutazipata kwa Monastir inshallah.
Amin.
Letu swali lako.
Amin.
Hili jambo limeibuka jana. Na kwa bahati mbaya baada ya hili jambo kuibuka jana limeonyesha gepu kubwa ambalo lipo la waandishi na wachambuzi kwenye kufanya tafiti. Watu hawafanyi tafiti, hamfuatilii mambo na hamzingatii pia weledi wa kuripoti hizo habari zenyewe. Hili jambo linahusisha pande tatu. Pande ya kwanza ni FIFA, pande ya pili ni kocha Luc Eymael, pande ya tatu ni Young Africans. Mtu tu unakurupua kwa sababu una bando na una simu ya kuposti, unachukua habari kwenye blog, hata hujui ni blog gani, chanzo gani cha habari ukijui, hauja balance kokote, unakwenda kupandisha Young Africans imefungua madirisha matatu. Hapa kuna madirisha mangapi pale unavyoona pale? Mtu ambaye imefunga na kufuli gani pale? Maki mnakwenda kuandika habari ambazo hazina kichwa, hazina miguu. Na sisi kama Yanga jana baada ya kutokea hili jambo, katika jambo linifurahisha ni mashabiki wa Young Africans. Tuko pale uwanja wa Uhuru, taarifa zimeanza kusambaa, wakasema ndo yale yale. Sisi tulijua tukienda kwenye mchezo mkubwa lazima watu wenye roho mbaya wataibuka.
Kwamba wanatumia kuwavunja mioyo.
Lazima wataibuka, kutengeneza habari mbaya mbaya. Wenyewe wakasema kiongozi, wala haina haja ya kuwajibu hapa.
Sisi tunaendelea na shangwe hapa, tunakutana nao Benjamin Mkapa. Kwa tayari mashabiki hao washawajua wenye roho mbaya na Yanga, washawajua watu ambao kwa makusudi. Maana sema ni bahati mbaya, mimi siamini kama ni bahati mbaya mtu kashindwa kutafsiri kile Kiingereza kuja Kiswahili. Kafaa makusudi tu kwamba hapa Yanga amefungiwa. Kati habari ni ya uongo, habari ni ya uzushi, na hata basi kuja basi tupata habari. Nipigie mimi simu. Sipatikani, njoo klabuni hapa. Uliza viongozi bana, kuna hii habari tumeisoma ikoje? Basi huku mbali ingia hata kwenye website ya FIFA, hii habari imeandikwa, hakuna. Wewe unaposti tu Yanga imefungiwa. Haya kufuli gani mtuambie leo?
Kwa hiyo kwamba wana visonono na Yanga.
So, roho mbaya tu. Yaani sisi tunafanya vizuri ni roho mbaya. Sasa tumesogeza mbele. Jumapili tulikuwa tumalizane na Mwarabu peke yake. Tulipe. Lakini sasa tumeongeza na watu wengine. Jumapili tutamalizana na wachambuzi wote ambao hawaitakii mema Yanga. Tukipigwa Jumapili kitawahusu pia na wao. Kwa sababu hili jambo linawakera, sisi tunafanya robo finali. Kwa hiyo wao pia wamo, na nyie pia waandishi ambao Yanga ikishinda roho zinawauma, Jumapili pia tutamalizana na nyie. Jumapili ni sisi Yanga wote tuko pale dhidi ya nyie wote ambao hamuitakii mema Yanga Africa. Kwa hiyo ukijijua wewe una roho mbaya na Yanga, Jumapili tutamalizana na wewe.
Waeleze. Waambie kabisa mwanangu.
Unadhani ni kwa nini unaifanyia hivi Young Africans ikiwa inaelekea kwenye michezo mikubwa?
Mti wenye matunda dada yangu ndio unashambuliwa. Sisi tupo level kubwa kwelikweli.
Siku zote.
Sasa kuturudisha chini tuwe kama wao ndio wanatafuta habari za migogoro kama hivyo.
Kweli kabisa.
Lakini sisi tuko mbali.
Kweli kabisa.
Tuna uongozi makini, tuna benchi la ufundi zuri, tuna wachezaji wazuri na tuna mashabiki bora ambao wana enjoy football sasa hivi.
Sana.
Tuna mechi karibia 11 za ligi hatujapoteza. Hawa watu sasa hivi wana raha.
Hawaongei.
Unajua uwezo wa kuchangia damu hapa kama afya yako pia sio nzuri. Lakini hawa watu afya zao ni nzuri, wanapata raha.
Lakini angalia tumekuja hapa tuko vizuri kabisa.
Changia damu. Kwa hiyo burudani ambayo unaipata Young Africa ni burudani ya viwango. Kwa hiyo tunafahamu hili jambo linawaumiza watu wengi. Sasa hawa wanaumia pia wanatumia na nyinyi waandishi, wanatumia na wachambuzi, bana penyeza hili. Hamna mtakachofanikiwa. Jumapili Yanga tutajaza uwanja na tutashinda na tutawazodoa vile vile inshallah.
Ali, kwenye sakata hili kuna mashabiki wa Yanga hawajui linakwendaje. Hebu waambie ili sakata liko vipi na mwafaka wake ni upi?
Kwanza nikwambie hakuna shabiki wa Yanga ambaye hajui, ni wewe ndio hujui, wala usiwasemee, wewe ndio hujui sha. Sakata la Luc Eymael na Young Africans sio siri. Ni sakata la muda mrefu na lilivyoanza vyombo vya habari vyote mliripoti. Young Africans imepita kwenye transition hapa ya uongozi. Uongozi uliopita kuja kwenye uongozi huu. Si ndio maana yake bwana? Na kiongozi mpya anapoingia kwenye madaraka, maana yake anachukua yote ambayo alipita kwenye uongozi uliopita anakuja kuyaendeleza. Hii sakata limetoka uongozi huu limekuja uongozi huu, na uongozi ambao umeingia umelichukua. Kwa makubaliano ambayo FIFA walisimama kwenye kikao cha Young Africans na kocha Luc Eymael ni kulipa ili deni kwa installment, kwa awamu. Awamu ambazo Young Africans tulikubaliana na kocha. Na jana kuna kituo kimoja cha habari kimemhoji kocha, amesema kabisa mimi nina mawasiliano mazuri na Yanga. Yeye mwenyewe kashangaa, nyinyi mmetoa wapi taarifa kwamba Yanga afungiwa? Na mawasiliano mazuri na Yanga, tupo kwenye hatua nzuri. Kilichotokea ni kwamba FIFA wameikumbusha Yanga kwa barua, bwana, ule muda wa installment mliokubaliana umekaribia, kwa kile kiasi kiwasilisheni. Ni makumbusho ya kawaida ya taasisi. Lakini nyinyi mmeifanya kama ni jambo gani? Wewe shehe udai. Wewe hamna mtu namdai kwenye maisha yako. Wewe udaiwi.
Nadai.
Udaiwi.
Sidaiwi.
Udaiwi wewe.
Sidaiwi.
Mambo yako bwana.
Wala mbona tunakudai wewe?
Haya mambo ni mambo ya kawaida kabisa. Na Yanga hakuna watu tumesema tukasema hii deni hatulitambui. Tunaitambua, vikao vikaenda na jinsi ya kulipa tukakubaliana. Na tayari tumeshaanza kulipa. Mbona ya mzungumzi? Kuna installment mbili zishafanyika. Mbona wakati tunalipa mkoa mnasema na Yanga wanalipa deni? Mmekaa kimya. Sasa hizi hapa mnaanza bwana Yanga wamefungiwa.
Wamepigwa dola 10,000 kwa sababu uchawi hawazungumzi.
Mambo tulikubaliana na tumeanza kulipa muda mrefu, na uongozi umeingia, umekumbushwa tarehe ya kulipa na utalipa inshallah.
Wamepigwa dola 10,000 kwa sababu uchawi, hawazungumzi kila siku wanalipisha.
Kwa hiyo sio jambo la kutengeneza story. Jambo hili lipo wazi na kila mtu analijua, na uongozi hakuna mara tumesema kwamba hatutambui hili deni. Tunatambua, na ndio maana tulikaa kikao na Luke, FIFA wakisimamia, pakatengenezwa mpango wa kulipa, pakaweka zile installment, klabu ikaridhia, kocha akaridhia, na paona mawasiliano. Kocha sasa hivi anawasiliana na CEO, bwana CEO vipi? Bwana kipindi muda unakaribia, kibunda changu wekeni kwenye account labda ya mke wangu. Ni mawasiliano ya kocha na CEO, si ndio bwana? Labda mtu na mtu wake anataka kiasi yake iwekwe huku.
Wekeo.
Haya ni makubaliano. Sasa watu tena mnafanya inakuwa story kubwa ya kutengenezea tena na mambo yenu. Sisi niwaambie, tushafahamu husda zenu, tushafahamu njia zenu zote. Nyie wote ambao
Sisi hapa.
Ishaambukizwa tena.
nimesema wote, ukiona wewe upo ujue inakuhusu. Ukiona haupo tulia. Yaani ukijiona wewe hauichukii Yanga tulia.
Kwamba limetupwa jiwe kizani.
Hii jiwe kizani. Kama unaichukia na upo hapa na mikrofoni yako pia linakuhusu. Jumapili tamalizana na wewe vile vile. Na roho mbaya yako tutashinda. Na Jumatatu, kwa sababu Jumapili ndio siku ambayo rais wetu Samia Suluhu Hassan anatimiza miaka miwili tangu alipochukua madaraka ya kuiongoza Tanzania. Kwa kuwa Jumapili ni siku yake ya kilele cha furaha cha kutimiza miaka miwili kwenye uongozi wake bora kabisa ambao ndani yake kuna mafanikio mengi kwenye michezo. Wananchi tutampa furaha nyingine kwenye kilele cha miaka miwili Kwa timu yake wananchi kwenda robo finali. Kwa hiyo najua mama kwa mapenzi ambayo yuko nayo kwa wananchi, Jumatatu inshallah huenda akatutangazia wananchi wote tupumzike tule bata.
We.
Makolo wote waende wakateseke, wananchi tutulie tule bata, kwa sababu tumepeleka timu robo finali na mama amefurahi.
Msemaji, tumalize na kuhusiana na jarida ambalo limechapisha makala mbili, moja kuhusu klabu ya Yanga na moja kuhusu rais wa klabu ya Yanga Engineer Said.
Umeona kuna mwandishi yote kaposti hilo jambo, ndio ujue roho mbaya hizo. Palikuwa pana mkutano wa 73 wa FIFA, mkutano mkubwa wa soka duniani.
Yes,
Ule mkutano umefanyika Kigali pale Rwanda. Ndio mkutano ambao amechaguliwa pia Infantino kuendelea kuwa rais wa FIFA. Ndio mkutano mkubwa zaidi wa soka duniani. Umepata shekhe? Yaani duniani kuna mikutano inaendelea, lakini ile Congress ya Kigali ndio mkutano mkubwa zaidi wa soka duniani. Watu wote unaojua mpira duniani, wote, kila nchi walikuwepo pale Kigali kwa ajili ya ule mkutano. Na ndio mkutano ambao jarida la 54 Foot, jarida maarufu, jarida kubwa barani Afrika, ambao linaandikwa kwa lugha mbili, Kiingereza na Kifaransa, kwa sababu kwenye football kuna lugha nne zimechukuliwa, lakini hizi Kifaransa na Kiingereza ndio lugha kubwa. Unaelewa bwana? Jarida limetengenezwa ile jarida, limewekwa pale, kila mgeni aliyekuja akiwemo rais wa FIFA mwenyewe alipatiwa ile jarida. Kila mgeni aliyekuja pale alipewa ile jarida. Kwenye jarida ndani kuna habari inayohusu klabu yetu, habari inayohusu klabu ya Yanga. Sio, unanielewa? Yanga imeelezewa pale.
historia.
Nyie mtakuwa mjaona nyie.
Tumeona historia ya klabu
Mmeona? Ngoja wewe, mtakuwa mjaona.
Waonyeshe. Tuonyeshe sana.
Mmenielewa sijui? Jarida kubwa kabisa limeandika pale historia ya klabu yetu. Yaani wameelezea pale historia ya klabu yetu ilipoanzishwa, mafanikio yake na kila kitu. Na Makolo pia wamo mule.
kwenye
Tulivyomgonga kwenye ngao tumeandika mule. Wamekumbuka, hawezi kusahau eh.
mmeambatanisha
Mafanikio yetu sikumgonga na yeye. Kwa hiyo hapo humu.
kwa kila
Umeona hii? Yanga story.
the Yanga story.
Umeona? Imeandikwa hii. Hii hapa timu dume. Unakumbuka hii mechi? Wewe unakumbuka hii mechi?
Hebu nione.
Mechi ya ngao hiyo.
Wananchi si mnakumbuka hii mechi?
Yes.
Hebu tuone mwanangu. Hebu tuone mwanangu.
Moja moja.
Tuoneshe mwanangu.
Umeona hii mechi bwana?
Safi kabisa.
Mechi yetu ya kutetema hii. Unaona hii? Imeandikwa, imewekwa hapa. Mechi hii Yanga walimgonga Kolo.
Ndio alishangilia sana
Hebu tuone kama imeandikwa kweli.
Sasa Kifaransa hichi, Kifaransa huwezi
mwanangu.
Hebu tuone hiyo.
kusoma. Kifaransa unaweza?
Ndio.
Ina maana hicho Kifaransa ndio kimeandikwa alimgonga Kolo.
Gonga Kolo eh.
28 Premier League, 28 Premier League, yes, title, 5 FA Cup gold medals, 7 Tusker Cup Champions, 8 Community Shield and others.
Ukitafsiri sasa. Umeona hii shina mabingwa. Community Shield ni nini?
Ngao ya hisani.
Community Shield ni nini?
Ngao ya hisani.
Tulimgonga nani? Sema Kolo.
Simba Sports, Simba.
Unayumba yumba. Hapa imeandikwa. Unaelewa bana?
Unachonganisha.
Taji letu ili hapa la ngao, picha imewekwa hapa. Makusudi kabisa. Taji tulichukua kumgonga Kolo, taji lendo hili hapa.
FIFA hao.
Umeona bana?
Ambie FIFA hao.
Mashabiki bora kabisa wa Young Africans hapa wameonekana.
FIFA hao.
Yaani Infantino kawajua.
Namuona Mashaka kabisa.
Umeona? Umeona mashabiki wote wa Young Africans wote hawa wameonekana. Picha ambayo wameonekana clear kabisa. Haya, niambie nchi hii kuna shabiki gani picha yake imetambulika na Infantino? Yaani kwenda kusoma tu bana. Lazima uwe Yanga tupate mileage kama hizi. Wote wameonekana.
Hali hii ina tafsiri gani kwenu kama klabu?
Na habari yetu ya Yanga ikiisha, habari inayofuatia ni ya Claude Makelele. Unaelewa bwana? Sasa hii ni habari ya club. Juu hapa kuna habari ya rais wetu. Rais mwenye mafanikio zaidi barani Afrika amechukuliwa Amerika. Hii nchi hii taifa la hii, yani Afrika hii ina marais wengi wa vilabu, lakini amechaguliwa President Hersi hapa kwa sababu wameona target na direction ambayo wanakwenda nayo ni ya mfano na ya kuigwa na vilabu vyote. Amewekwa hapa engineer. Makala yake imeandikwa vizuri hapa, mpango ambao yuko nayo, malengo ambayo tuko nayo na kila kitu. Sasa hili sio jambo dogo, lakini nyie mmeliacha, mmeona halina maana kwa sababu tu linahusisha Yanga.
Kubwa. Sisi tunaenda nalo.
Mnaenda nalo tubao, tufuatilie wana Yanga, Mpenja apandishe hii.
Sisi tunaenda.
Tupo hapa.
Na wewe nani? Ayoma, mpandishe hii tuone mmepandisha hii story.
Tunapandisha.
Hii ni jambo kubwa sana ndugu yangu, kwa sababu kwanza limetusaidia kwanza kuitangaza klabu yetu. Nimekwambia ni mkutano mkubwa wa soka. Ile jarida kila mtu kapewa pale. Kwa hiyo tayari awareness ya klabu ya Young Africans pale imepatikana. Lakini tumeiuza zaidi chapa ya klabu yetu. Ile brand ya Young Africans imezidi kutanuka. Sasa hivi hata mtu akiwa Uswizi huko akisikia Yanga hawezi kushangaa.
Tusishangae siku mkamwalika Infantino kwenye jambo.
Nimekwambia hivi, sasa hivi mtu akiwa Uswizi, akiwa Ubelgiji, akiwa sijui Ujerumani, akisikia Yanga hawezi kushangaa kwa sababu alishaisikia wakati ipo Kigali, klabu kubwa barani Afrika inazungumzwa.
Kwa kina Infantino kule Swiss.
Juzi mliona kuna dogo amemletea Musonda zawadi Madrid ile. Hiyo ndio ukubwa ambao klabu yetu inakwenda, si ndio bwana? Sasa hili ni jambo kubwa ambalo ilibidi nyie mlipigie kelele kwamba jamani, kwenye mkutano mkubwa kabisa wa soka Young Africans habari zao pale zimezungumzwa.
Pale Young Africans mashabiki wametoa mfano kuonyesha kwamba hii timu ina mashabiki bora na wameonekana hapa mashabiki bora Young Africans. Kwa hiyo niwaambie ndugu yangu, swali lako, hii ni habari njema na tumeipokea vizuri, na niwatie moyo mashabiki wa Young Africans, mwendo tunaokwenda ni mwendo mzuri. Hizi habari ndogo ndogo zinazoundwa na watu wa ovyo hapa kwa ajili ya kutuvuruga ni habari za ovyo, tuachane nazo. Habari kubwa za level yetu, za klabu yetu zimefika kwenye level ya FIFA huko. Habari kubwa kabisa ya level ya klabu yetu ni huko FIFA ambako tumefika.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.